Rais William Ruto amemjibu kiongozi wa Azimio Raila Odinga baada yake kuwatetea makamishna wanne wa Tume Huru ya Chaguzi na Mipaka nchini IEBC ambao hatima yao inajadiliwa na kamati ya bunge kuhusu haki na sheria JLAC. Makamishna hao ambao ni Juliana Cherera ambaye ni naibu mwenyekiti wa IEBC, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit wanakabiliwa na tishio la kubanduliwa afisini kufuatia hatua yao ya kutofautiana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9. Hapo jana kiongozi wa Azimio Raila Odinga aliwashauri makamishna hao kutohudhuria vikao hivyo vya bunge, akitaja hatua hiyo ya kuwatimua kuwa kisasi cha siasa. Raila vilevile alishtumu Rais Ruto kwa kurudisha nchi katika enzi za udikteta wa Nyayo, akisema ataongoza shinikizo kupinga hilo. Rais Ruto hata hivyo amekashifu Raila akisema naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera na wenzake watatu lazima wawajibishwe kwa kujaribu kubatilisha maamuzi ya kidemokrasia ya wananchi. Kupitia mtandao wa Twitter siku ya Ijumaa, Ruto alisema bunge linafaa kuruhusiwa kuendelea na uchunguzi wake kuhusu mienendo ya makamishna hao wanne. Raila naye kupitia mtandao wake wa Twitter alimjibu rais kwa kusema kuwa kuna utaratibu unaostahili kufuatwa kwa kutafuta haki.